Hapa klabu kimenuka kinyama, pisi kali zimejaa kwa sana, mashoga na sikate tamaa.
My brother kabisa anaitwa Designer, ana represent Njombe, yuko na Henga Flava. Of course Henga Flava tuweke chini kidogo, sio kwa ubaya, lakini track sababu ni la Designer, tumemleta hapa Designer tupige na story kidogo na vitu vingine kama hivyo.
Yo.
Designer kama Designer.
Oh yeah.
For the first time mimi na wewe tunakutana, lakini sauti yako nishaisikiaga.
Ah, nadhani bro.
Tuko fresh.
Yeah, tuko poa.
Hivi kwa mwana hip hop lazima kidogo sauti iwe nzito.
Ah, mi nadhani ni kwa sababu ya jinsi mtu vile ambavyo yupo, lakini hip hop unaweza ukawa una sauti yote ile na ukaitumia vizuri.
Hivi hizi sauti ngumu hatuboost kidogo kuchanganya changanya vitu fulani nini?
No, kwa upande wangu hapana bro.
Oh yeah.
Kinyamwezi, nimeona kamba jinsi ambavyo linaenda na first time sio kuja hapa kwa sababu leo ni siku ya kwanza, si ndio hivyo?
Ah, ni mara ya pili. Ah, ngoma ndo mara ya kwanza, ila Designer kuingia humu ndani ni mara ya pili nadhani.
Kwenye kipindi hichi cha Ladha ya Kusini, si ndio hiyo mara ya kwanza.
Yeah, oh yeah.
La klabu benga fulani hivi ambalo linaenda. Yeah, kwa sababu ni laga fulani ambayo sijui ni laga mafia ama ni laga dance humu ndani, unaweza kutuambia.
Danso.
Hiyo ni lagatoni au danso.
Mimi naipa danso.
Hii ni dance au lagatoni.
Yeah.
Kinyamwezi, kwa nini umeenda kwenye laga mwanangu, kati sisi tunaamini kabisa wasanii wa huku tukitaka tutoboe lazima tuende kwenye mapenzi kidogo, tuimbembe mapenzi, tulielie sana ili tuweze kutusua.
Tudeke. Yeah.
Amna, hata hiyo ngoma inazungumzia mapenzi, lakini nadhani ni ngoma fulani ambayo ya mapenzi, lakini unaweza ukasikiliza ukiwa klabu, unaweza ukasikiliza ukiwa nyumbani, sehemu yote ile unasikiliza hii ngoma.
Oh yeah.
Yeah.
Fresh, kwa nini tulimfikiria Henga hatukumfikiria mtu mwingine?
Henga Flava before tulipanga tufanye ngoma, haikuwa hii. Tulitaka tufanye ngoma inaitwa Mr DJ, lakini tukaenda nikamwambia ilibidi tufanye kwenye studio zao pale, lakini tukaenda nikamwambia na project kwa Benny Beat ambayo ni hii ngoma inaitwa Umeniweza.
Oh yeah.
Akasema bro, nahitaji tufanye kitu, hiyo ngoma naomba nikae kwenye chorus. Ni kwa sababu tulikuwa tushakuwa na project ya kufanya ngoma nyingine, nikasema anyway, ngoja tufanye hili jambo ili tuone linafika wapi, lakini namshukuru Mungu ngoma ni imeenda na inafanya vizuri.
Oh yeah. Okay. Nakuelewa. Tuna management bro.
Yeah.
Ah, no, hapana.
Tunajipush wenyewe.
Yeah, ni mimi mwenyewe.
Ugumu uko wapi? Tunahitaji management au hatutaki kupangiwa?
Hamna. Mimi nadhani ni time bado haijafika, lakini ikifika tu nitakuwa na management. Pia ninahitaji sana kuwa na mtu ambaye ananisimamia kwenye kazi zangu, kwa sababu muziki ninaupenda na ndio kitu ambacho kiko kwenye damu of course.
Oh yeah. Fresh. Naomba nitajie vitu vitatu ambavyo meneja anahitaji akufanyie. Yaani sasa tunahitaji management ndio haya. Huyo meneja aje afanye nini kwako?
Hatua ya kwanza nipate management ambaye atanisimamia kwenye kazi zangu, yani aniondolee ule ugumu wa kwamba nikihitaji kufanya ngoma asimamie yeye kuanzia audio, video, so pia na kwenye show anipambanie kwa yani kila sekta tuseme ya mziki, yeye awe kama undercover.
Yeah.
Yeah.
Are you sure pesa yake itarudi?
Mimi nadhani itarudi kama atajitokeza manager, atawekeza mzigo, tutafanya kazi bro.
Oh yeah.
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 Fresh, naomba tusikize track yake ya pili. Time inatukataa.
Kwanza kitu hapo kidogo, Henga Flava ipo kwenye management sasa hivi eh?
Yeah.
Oh yeah.
Africulture.
Africulture.
Okay.
Ilikupa ugumu gani kufanya naye kazi, kwa sababu tunajua kabisa wana studio yao, lakini hii kazi imeenda kufanyika kwa Ben Beat, imehamishwa kama wewe mwanangu twende tukafanya, umemhamisha mtoa studio kwao ukampeleka kwa Ben Beat. Hebu tuambie ilikuwaje hapo mpaka wewe ukamtoa pale African Culture ukampeleka kwa Ben Beat?
Mimi nadhani hiyo kitu ni ipo kwa msanii yoyote yule, hata kwa mfano leo tufanye Ibra yuko Konde Gang, anaweza akatoka Konde Gang na akaenda kufanya kazi hata Wasafi, kwa sababu hii ni kazi ya mziki, unafanya sehemu yoyote ile.
Yeah, nakuelewa.
Kwa hiyo mimi ninaamini kwa sababu yeye ni msanii, hawekewi mikakati ya kwamba asifanye kazi kwa producer mwingine nje na kwao, alafu pia asitoke nje ya lebo yake. Hapana, kwa sababu mziki ni biashara, tunahitaji kujipambania.
Oh yeah.
Yeah.
Ndio kitu ambacho nataka tuzungumze hapo kwamba sometimes mkikaga kwenye hizi label wanabanaga sana.
Yeah.
Ndio maana kuna watu wengine wanajikataga, bwana mimi sitaki kupangiwa na nini, mimi nikitaka kwenda show ya 3000 naenda, show ya 15,000 naenda, kwa sababu sometimes hao washikaji wanawekega limitation.
Yeah.
Mshikaji wangu bila kiwango hiki hatupande kwa stage. Hicho kitu je, ukafikiria unavyotafuta tafuta management zako na nini?
Mimi hicho kitu nimefikiria, alafu pia kwa sababu mimi ni msanii, ninaona wasanii wengi sana wapo kwenye lebo, lakini unakuta ngoma kwa mwaka anaweza katoa ngoma mbili. Kuna watu pale pale kwenye management ile ile wanaachia ngoma kila mwezi, anaachia ngoma kila mwezi, anaachia ngoma. Lakini mimi ninadhani huu ni utaratibu wa lebo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi designer kama designer, sihitaji kuwa kwenye lebo ambayo inakuwa ina wasanii wengi.
Kwa sababu najua itakuwa ni ngumu kwangu mimi hata watu kunisikiliza kufanya ngoma.
Yeah.
Kwa sababu pale unapokuwa kwenye management wanaangalia kuna wasanii wapo 11. Kwa hiyo kwenye hao 11 ina maana mpaka wakaachie ngoma, ina maana kuna miezi 9 wewe utakuwa umekaa mpaka ifike zamu yako.
Oh yeah.
Mimi nahitaji nipate management ambaye anaweza kunisimamia mimi kama mimi.
Safi.
Yeah.
Hamna noma, anaitwa Designer. Sasa hii ndio yuko na Benbeat.
Yeah.
Inaitwa Night Club. Tulisikilize maswali mengi yatoke huko, maswali mengi pia yaje, kwa nini featuring nyingi sana? Kwani aweza akasimama mwenyewe afu tukapiga mnyama.
Humu ndani sio kale, kila moja yuko hai hai hai. Una pesa kambale, wenye nazo sisi tujidai dai. Weta zungusha kama tulivyo, alafu DJ gusa aringo. Yani mpaka moni tunaendelea, yeah. Demu wako muoni wamekubebea, yeah.
Let's go. Hey,
Everybody put your hands
Put your hands up.
hands up in the air.
Kama uko mbali basi sogea, kama hujalewa takulipia, we kunywa bia, furahia.
Mbali sogea. Yeah. Yeah.
Sema everybody put your yeah.
Yeah. Hey, but say, hey, hey, hey.
Naomba tuanzie hapo mzee wangu. So kusema namjua sana Benbeat, lakini
Oe.
Yeah.
Ben ni mtoto fulani wa kulia. Yaani unajua Benbeat yuko romantic fulani hivi naweza nikasema.
Hey, so, true.
Ulimbengisha vipi? Ugumu ulikuwa wapi? Au yeye ndo alikupeleka?
Amna hii ngoma kwanza kwenye featuring nadhani hakuwepo yeye. Lakini kwa sababu nilipokuja kuingiza verse yeye akanambia bro, mimi nadhani hapa chorus sehemu naomba tufanye jambo.
Oh yeah.
Nikamwambia basi haina noma, ni kwa sababu ni producer ninayemwamini na sio kazi ya kwanza kufanya naye. Nadhani kwa Ben Beat sasa hivi ni ngoma ya 3 Night Club nimefanya naye ya.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye producer mzuri, anafanya muziki mzuri, pia ni chorus killer ambaye anafanya jambo likaenda.
Na unataka kuniambia kaugumu akakwepo kabisa.
Yeah.
Akakuwepo Bloni ana balaa.
Aina noma 0672 78 38 36. Anaitwa Upendo, ana represent Kihesa pale Goma Nairobi Shine Fresh. Nitagusa dada lao kwa sababu naheshimu nafasi yako. Haina noma. Lakini anaitwa Vanessa kutoka Moshi, naomba wimbo wa kwake Robi Shine na Slay. Ai, fresh, haina noma. Anakuambia ngoma ni kubwa hiyo. Kaka, kikubwa tu ni kuhakikisha kwamba anazidi kupambana. Anaitwa Magazine, ana represent Mji Mwema Njombe Tanzania. Fresh Magazine. Lakini Gitwe, naomba goma la kwake Ibra Merod, umefanana na mama yako. Unaitwa Trice, una represent pande za Mhaji. Sorry kama nitakuwa nimekosea jina lako. Unaambia vimba na 89.1 Upendo FM, fanya kama nagusa goma la kwake B2K Upendo naongeza, nitafanya hivyo. Unaitwa Yusta Futo, na represent Igima. Shout out kwa Zacha Breeze, ameniambia track la mwanangu Designer featuring Benbeat, ame appreciate.
Yeah.
Wana wanaonyesha kama wana appreciate hivi.
Okay.
Magoma tumeyasogeza, na sometimes kuna mwana ambaye hii umeniweza ndo anaisikia for the first time.
Yeah.
Night Club anaisikia for the first time.
Yeah.
Anaamini umemtambulishia ngoma mbili at the same time.
Yeah.
Lazima ngoma moja ife. Hivi hapa naona ipi inaenda kupotea. Jua mwenyewe.
Hapo mimi kwa upande wangu hapana.
Hiyo inakuwa kinyamwezi au inakuwa bad from the game.
Siku zote mimi nachoamini double release.
Yeah.
Lazima moja afe. Ndio nimeshakwambia.
Naamini lakini designer.
Tushakupa nafasi, nani anakufa hapa? Jua mwenyewe kabla hajazungumza Bashi.
Mimi nadhani azungumze Bashi.
Kwa mimi ambavyo nimekaa kwenye ngoma hizo mbili, zote ni kali, siwezi nikasema kwamba sio kali, zote ni kali. Lakini hiyo ya Ben Beat, lakini humo ndani kuna unyama mwingi sana.
Oh yeah.
Yaani hii club, yani kienda club hii ngoma inakuwa ina vibe sana.
Sijui put your hands up sijui nini nini.
Unaona? Lakini hii ngoma mimi naiaminia, hii ndio ngoma yangu ya kwanza kwenye hizi ngoma mbili zote, kwa sababu nimeona kuna afu kuna humu ndani nimeona sauti kama tatu hivi zimelia, lakini unaona kama umemtag Ben Beat peke yake.
Awe. Sijagundua kama kuna sauti tatu.
Mimi nimezisikia sauti tatu kama
Zimo verse ya pili yupo Mkalivari.
verse ya pili kwa Mkalivali.
Yeah.
Hatujampa shout out. Hapa naona tu Designer featuring Benbeat Night Club tumemaliza.
Yeah.
Ni kwa sababu ya nadhani ni mpangilio tu wa namna jinsi ambavyo ngoma imeandaliwa, lakini ya tumefanya tuko watatu, verse ya kwanza mimi, chorus Ben Beat featuring na Mkalivali.
Oh yeah.
Kwa nini haujamtagi Mkalivali mapema kwamba like yo man Mkalivali yupo ndani humo, na au kuna kitu fulani ambacho kilitokea hapo?
Na yeah.
Au tayari mikataba ikukaa sawa.
Amna, nadhani kwamba hata nilipokuwa nakuja kuitambulisha hii ngoma sijampa taarifa na sikuwa na mawasiliano naye yoyote. Kwa hiyo nadhani ni vitu ambavyo vinajitokeza.
Oh yeah.
Yani kwamba hamna taarifa toka kitambo ama au ni leo tu kwa sababu mkuja hapa?
Yeah. Taarifa mimi na Mkalivali sina tu tuseme kwa sasa hivi, lakini before tulikuwa tuko karibu, kwa sasa hivi hatuko karibu. Kwa hiyo hata Taarifa kwamba mimi nakuja kuitambulisha hii ngoma hana. Kwa hiyo nikaona haina hata haja ya kunania.
Fresh. Kwa sababu kama ni goma letu hatunaga kesi, lingekuwa la kwake tungekushtaki.
Kinyamwezi limeenda. Yes.
Fresh, toka nimeingia humu ndani Basha kidogo alikuwa anazungumzia sana t-shirt yangu. Oya Gito, hii t-shirt nini tunaweza tukafanya namna na nini.
Ya, afu unyamwezi ni mwingi sana mnyamwezi wangu.
Kila mtu anaizungumzia t-shirt yangu, yani kuvaa t-shirt ya Tupac Shakur sio issue.
Sikia, yani unyama ambao umeuvaa sikutegemea nitakutana nao. Yani ndio maana nikasema like yo man, lazima nifanye jambo moja tuweze kufanya hivi.
Aya. Aya, sawa, si happy.
Hapo kabla hatujaenda kwenye
Unataka
Oh yeah.
kumaliza mshikaji wangu, sasa hivi tunajua Tanzania kuna census, ndio hivyo?
Oh yeah.
Sensa inaendelea, lakini tumeona mikoa mingine wameweza kufanya ngoma na tumesikia hapa wakati tunaanza lakini Njombe hatujapata msanii ambaye ametuletea ngoma ya kuhusiana na sensa.
Yeah.
Vipi kwa upande wako wewe Mnyamwezi, haujalisikia hili jambo ama tunasubiri nini kulifanyia kazi hili jambo?
Au uzalendo hatunaga kabisa mwanangu.
Uzalendo tunao bro, nadhani uzalendo upo, lakini kila kitu mimi nadhani kina wakati wake. Ya, huu wakati tupo ni wakati wa sensa, lakini mimi naweza nisifanye jambo akatokea mtu akafanya jambo.
Oh yeah.
Mimi nadhani wasanii huwa tunaenda tunaangalia upepo. Je, nikifanya hili jambo litafika wapi au itakuwaje? Ya, lakini wote tuna uzalendo.
Tukibaki kwenye sensa hapo hapo mzee wangu, sikutoi.
Ya.
Ukimsikia president, ukimsikia waziri mkuu, ukimsikia mheshimiwa wote, hata sisi hapa tukizungumzia pale mwishoni tunaweka hashtag moja hivi, hata kwenye mabango huko nje ukipita unakuta kuna hashtag ile pale chini inakwambia kwamba jiandae kuhesabiwa.
Hashtag moja kubwa.
Hivi unaelewa nini wakisema jiandae kuhesabiwa? Yaani ujiandaje?
Ni swala hilo hilo la sensa tumetoka kuzungumzia so muda. Ni maana sensa ni maana ya kwamba kuhesabiwa, si ndio? Sijui kama nimeenda tofauti. Kwa hiyo wanapozungumza jiandae kuhesabiwa, tunakuja kwenye swala la tarehe 23.
Yaani uko sawa?
Tunasubiria hiyo, hilo ni jukumu letu wa Tanzania na inabidi tutimize wajibu.
Oh yeah. Nakuelewa.
Yeah.
Kwa kwenye kutimiza wajibu ndio kuja.
Yeah.
Uko tayari kuhesabiwa?
Niko tayari.
Yo man, Kinyamwezi.
Fresh, turudi kwenye project yako sasa. Washikaji ambao wanakusikiliza right now, washikaji ambao hawakuwa mashabiki zako lakini kuanzia sasa wameshadandia gari lako wanaondoka na wewe, tunakupataje kwenye mitandao ya kijamii, vitu kama hivyo? Hata matrack yako pia tukitaka kudownload na kustream pia tunawapata wapi? Talk to us.
Hizi ngoma kuanzia sasa hizi ngoma nadhani ziko mtandaoni, wakiingia YouTube waandike Jay Designer wanazipata. Pia anapatikana kwenye mitandao tofauti tofauti, Instagram kwa Jay Designer, FB pia Jay Designer, hadi Twitter anapatikana kwa jina hilo.
Yeah. Okay. Jay Designer.
Ya. Kwa hiyo naomba mashabiki zangu waingie YouTube sasa hivi waangalie Night Club, waangalie Umeniweza, ni ngoma ambazo tayari ziko online. Ya.
Namba yako ya simu
Namba ya simu natumia 0627 38 22 75.
0627 38 22 75.
Yeah.
Yo.
0627 38 22 75.
Okay. Yeah. Yeah.
Isave hapo.
Gitu Wax, yeah.
Tampigia designer, yeah.
Kinyamwezi kabisa. Huyu Mnyamwezi alishaniambia kwamba ashafanya kazi na Estokiz. Umeona? Ashafanya kazi na Estokiz Zombie.
Zombie.
Hivi ushikaji wenu na Estokiz bado upo ama ushakufa sasa hivi?
Mimi kwa Estukizi nje tu ya kufanya kazi ni msanii ambaye nilishakuwa lebo zaidi ya miaka 3, na kutoka lebo kwa Estukizi ilikuwa 2018 baada ya yeye kuingia mikataba na Switch. Kwa Quick Crack alivyoingia kule amefanya kazi nadhani chini ya mwaka mmoja akatoka.
Yeah.
Kwa alipokuwa ameenda kule, sisi ule mkataba wake ulikuwa unatubana kufanya kazi sisi kuwa kama lebo. Kwa tukaamua kutoka kidogo, lakini ni mtu ambaye na mawasiliano naye pia, hata hizi ngoma anafahamu kwamba nimeachia ngoma na ananipa ushauri.
Palikuwa pagumu kidogo.
Ni mtu ambaye niko naye karibu kwa sababu bado ni msanii wake.
Yeah. I got you.
Nadhani muda ukifika tutafanya mangoma tu.
Yeah, man.
Nakuelewa.
Yeah.
Unyama ni mwingi.
Fresh and noma, thank you for your time my brother. Designer kama designer, lakini shout out to my brother kabisa. Chidi Wax kama Chidi Wax, Chidi Effect.
Chichidi.
Umetisha sana my brother, hicho ndio kitu ambacho kinatakiwa.
Chidi.
Endelea kupush, endelea kusupport na usiache kukosoa kama vile ambavyo unakosoa.
Yeah.
For once again, nimeona comment nyingi zimeenda kwa Jay Designer featuring Ben Beat. Hatujasema ile ngoma nyingine mbovu, hatujasema hilo neno.
Hatujasema kabisa.
Hilo neno hatujatamka kabisa, lakini kitu ambacho kimefanya nirudie track cha kwanza ni comment nyingi kwamba ni track kali, lakini hii ni
Ngoma zote ni kali lakini
Yeah.
weekend mzee wangu. Afu night club ndo zinahusika, si ndio?
yeah.
Yeah.
Times za baadaye tukutane 777.
Asante bro.